Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wakurugenzi wetu wa hii shule Ummul Khair, my dear young sister, mwalimu mkuu Bwana Kisongochi ambaye alikuwa kwa hapa sasa hivi, na walimu wote ambao wako Anfal, wazazi na mahafali wetu ambao wana graduate leo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika mwanzo ningetaka kuwapa pongezi wasimamizi wote ambao wameweza kuifanya hii shule ifike hapa kiwango ambapo kiko, kwa sababu kulianza baby class mpaka saa hii tuko na watoto ambao wamemaliza grade 9 na wanaenda grade 10. Hilo si jambo la rahisi, na ukizingatia ile taaluma iliyoko kwenye hii shule, ningetaka kuwapa pongezi, barakallahu fik, na Mwenyezi Mungu atawajazi nyote ambao mmewashughulikia hawa watoto na mmekuja na idea hii ya integrated school. Sasa muhimu, mimi ningetaka kuzungumzia umuhimu wa elimu, na ndio maana nataka kuwapongeza na nawashukuru sana wasimamizi wa hii Anfal, kwa sababu kweli tumeambiwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmu faridhatun ala kulli muslim wa muslima. Sasa hii elimu ambayo tumeambiwa ni muhimu kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sisi kama watu ambao tuko hapa Pwani, na zaidi ninataka kuzungumzia kwa sisi ambao tuko Pwani, kwa sababu mimi apart from being the Vice Chancellor, pia ni chairman or chairperson wa County Director of Education Mombasa County, ambayo na represent the CS Minister of Education kwenye Mombasa County. Nikiangalia ile kiwango majibu yametoka, na ndio maana nimefurahi sana nilipokaa hapa. Manake ukiangalia vile walivyofaulu watoto wa hapa ama walivyoperform, na ukiangalia kuna government sponsored schools ambazo unge expect wafanye vizuri zaidi, lakini unakuta nimekuja nimestaajabu kuona ama nimefurahika kuona Anfal imeweza kufanya vizuri, na kama mlivyosikia vile integrated ni all round education ambao wako nayo hapa. Kwa hakika nataka kuwashukuru sana Ummul Khair, na pia nataka kumshukuru pia mwalimu mkuu pamoja na walimu wake kwa kufanya bidii hiyo. Si rahisi na si rahisi, na kama mlivyosikia hii ni integrated. Kwa hivyo asubuhi alfajiri watoto wafanye waswali swala alfajiri, wasome Qur'ani, na nimeona watoto wanahifadhi Qur'ani mpaka juzu 17. It's not a small achievement. It's not easy. You need to be dedicated. It requires a lot of discipline. Kwa hivyo nimeshukuru sana kuwa mmekuja na mpangilio huo, na nataka kuambia wazazi kuwa hii elimu ambayo tunaizungumzia, tunasema Nelson Mandela alisema education is actually, if you have education then you can conquer the world. Na pia lakini tukumbuke education, hii elimu tunaoizungumzia kuna issue ya tabia pia. Manake education or intelligence plus character is the goal of any education.
Huyu ni Luther King, Martin Luther King alisema hivyo. Na kwa nini nasema hivyo? Waweza ukapata mtoto amesoma shule na amepasi, ako na A's, amekuja university, lakini mtoto yule ambaye alikuja na A's hapo university hana tabia, discipline mbaya, Mtoto hana heshima. Sasa unakuta ile A yake haitusaidii sisi. Hapo akija hapo chuo kikuu, unakuta yule mtoto mavazi yake ni mavazi ambayo hayana heshima, tabia yake haina heshima, na kisha alafu unakuta mara nyingi ni wale watoto wa kukopi, wanapata saa yote wanapelekwa disciplinary kwa tunaita exam malpractices. Kwa hivyo hapa tulipokuja leo, ningetaka kuwasihi wazazi wetu, kwa sababu nimesikia kuna wazazi ambao tunazungumzia kuwa hawa wazazi watoto wakienda nyumbani wana threaten walimu. Hakika hata Kiislamu sisi wenyewe tulipokuwa tunasoma madrasa, wakati wetu sisi ilikuwa unachapwa sawa sawa, na ukifika nyumbani ukienda ukishtakia waambiwa wewe mwalimu, unarudishwa tena nyumbani, na huko nyumbani wazidishwa, wapigwa tena. Maanake kwa sababu ya nini? Ulikuwa lazima ulikuwa umefanya makosa ndio ukaweza ndio ukaadhibiwa. Kwa hivyo tusitukue tabia ambazo ni za kigeni, kwa sababu wazungu wasema spare the rod and spoil the child. Kwa sababu ukianza kusema mtoto wangu sitaki akaripiwe, sitaki apigwe, sitaki afanywe hivi, na sidhani hawa ni wazazi, hawa walimu ni wazazi, na sidhani watataka kumpiga mtoto mpaka waweze mtoto awe wamwadhibu mtoto ipite kiwango. Kwa hivyo nataka ni watu wa support walimu, na kama kweli umeona kuna jambo ambalo halikuridhisha, basi usimwambie mwalimu mbele ya yule mtoto. Mwite mwalimu kwa kando, ujaribu kuzungumza naye upate kujua kiini cha vile yule mtoto ilikuwa ni sababu gani. Kwa sababu kama ninavyosema, hii discipline ambayo iko hapa ni discipline ambayo itamsaidia yule mtoto wako popote na mahali kokote atakapokwenda. Psychologist wanasema ile vile utakavyomfundisha mtoto miaka 7 ama 8 ya kwanza, basi ina stick kwenye brain yake na hatosahau tena. Sasa ile foundation ndio muhimu sana ya mtoto. Mtoto akipata ile foundation na akipata ile tabia ya kisawasawa, unakuta yule mtoto hata kwenye kusoma kwake anafaulu, na anafaulu maishani kwa kila njia. Na ningetaka pia kusema kuwa tusikae nyuma. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisisitiza Waislamu, tulikuwa na scholars Avicenna ambaye ndiye alianzisha taaluma ya medicine. Tunazungumzia sasa baada ya computers, algorithms ilianzishwa na hizi algebra, ni jina la Kiarabu aljabr. Huyu alikuwa ni Muislamu ambaye alianzisha hiyo mathematics, alikuwa ni professor wa mathematics na akafundisha, akaanzisha taaluma ya algebra na algorithms. Kama nilivyokuwa najaribu kuambia, hii umuhimu wa tarbia ya mtu, ya mtoto, akipata ile discipline wakati wa foundation yake, basi yule mtoto hawezi kupata shida mahali kokote atakapokwenda, iwe ni hapa Kenya, iwe ni nje ya Kenya, mahali kokote, na atakapokwenda kokote atashine, kwa sababu Mwenyezi Mungu already ashamweka kwenye daraja nyingine mtoto kama huyu. Na nawapongeza sana hawa watoto wetu leo waliotusomea, walioweza kuhifadhi juzuu mpaka 17, na natumai si hifdhi peke yake, lakini na tafsiri. Wamefundishwa tafsiri ya hizo juzuu. Kwa sababu ya nini nasema hivyo? Muhimu Sio kusoma tu kama parrot. Muhimu ni kuielewa ile Qur'ani. Na ukielewa Qur'ani, subhanallah, we mwenyewe itakuingia kwenye mwili wako na utaanza wewe mwenyewe kuifurahikia na kufanya vile ambavyo iko kwenye ile Qur'ani. Ile ni elimu tosha ambayo itakufanya wewe uweze kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kwenye Qur'ani. Kwa hivyo pia ningetaka kuwasisitiza watoto baada ya kuhifadhi hiyo Qur'an pia wawe waijua tafsiri yake ili waweze kuelewa. Na nimeona hapa bwana mwalimu mkuu Kisongoto ulikuwa wazungumzia habari ya Swahili, kwani hakuna Arabic pia hapa ambayo inaweza katika class? Because I know kuna na issue ya languages iko. Okay, naona haikutajwa hiyo, maanake katika subjects ambazo tunazizungumzia Arabic pia ni katika lugha ambazo pia zinafanyiwa mitihani. Na tunaomba pia ije wakati iwe kama Uganda ambayo hii elimu yetu ya integrated iwe inafanyiwa kama manake throughout the country waweze kuwa examined, ambao huwa wanafanya hizo standards kama hizo huko Uganda. So zaidi kama nataka kuambia hivi sasa kuna pathways tatu kama mlivyosikia. Mimi nilibahatika kuchaguliwa kwenye ile Presidential Working Party on Education Reforms. Nilikuwa one of the members ambao president ilikuwa Presidential Working Party, na ni tulipokuwako, yani nilipokuwako member wa hiyo team, ilikuja mazungumzo ya first of all, kitu cha kwanza nilikuwa ni hii issue ya junior school, ambao wazazi wengi walikuwa wanapiga kelele kuwa mtoto amemaliza darasa la 6 kisha anapelekwa secondary school na bado akali mdogo. Na tukazunguka kila nchi yote hii tukiuliza na tukifanya stakeholders meetings, na tukaona kuwa wazazi wengi walikuwa wanafurahia wabakie pale pale primary school, ndio ikawa junior school imetanganyishwa na standard 6 na pamoja na iwe na junior school, ili watoto bado wangojee mpaka wakifika kama hivi sasa ndio waende zao senior school. Nimesikia hii issue ya senior school. Na sasa kwenye senior school tukasema kuwe na 3 pathways. Hii pathway moja ni ya STEM, ambao ni mambo ya sayansi na teknolojia na mambo ya engineering na mathematics. Kisha alafu kuna upande mwingine ambao ni wa social sciences ama humanities, ambazo kama mtu anataka kuwa lawyer, kama anataka masomo mengine ambayo si ya sayansi, unatukua pathway hiyo. Na kama unataka another pathway ni wale ambao wenye taaluma ya mambo ya arts, ambao drawings and so on, na ambao wanataka kufanya sports science. Sasa hiyo ndio pathway ya tatu. Na hizi pathways ambazo tunazizungumzia sasa, sisi tulipofanya A level, sisi wazee ambao hatukufanya 844, wakati wetu sisi tulipomaliza form 4 tulikwenda A levels. Tulipoenda A levels, kama hivi sasa hawa wanavyokwenda senior school, ilikuwa tayari wewe ikiwa ulipasi upande wa sciences unaenda kufanya science, ukiwa uko ni mtu wa arts unaenda kufanya arts. So hili si jambo geni. Kwa hivyo wazazi msibabaishike sana kuwa hivi sasa kuna hizo pathways zinatubabaisha na nini. Hii ni kuwafanya watoto wasipoteze wakati kusomea mambo ambayo sio watakayokuja kuyasomea university. Kwa hivyo tayari akishakumaliza grade 9 akiwa you move senior school, akimaliza junior school anaenda senior school, tayari yule mtoto anasoma yale masomo ambayo ajua ile degree yake, akitaka shahada yake atakayotaka kufanya, ama mwisho wake ataka kusomea kitu gani, ataweza kusoma. Ndio maana ikawekwa hizo pathways, na kama ninavyosema, wakati wetu sisi tulikuwa kuna hiyo A levels. Mimi nilipotoka hapa Star of the Sea nilienda Alidina na nikaenda sciences, na wengine walienda arts.
Wakati huo ilikuwa zote ni arts, na wakati huo Alidina ilikuwa pia ni girls secondary school, high school ilikuwa wanawake wako hapo. Kisha from there ndo nikaenda University of Nairobi. Sasa mimi nasema hao watoto wetu ambao nasikia wengine wamepelekwa different schools, nafikiri pia inakuja wakati wa ile selection, kwa sababu ukiwa umefanya zile selections, maybe mtu amechagua zile selections with a high marks, sasa zile points zile zote hazikuninino, which surprises me kwa sababu kuna different categories kama alivyosema mwalimu mkuu hapa. Kuna national schools, kisha kuna provincial, kisha kuna the other group, kisha alafu finally ni sub county schools ambazo ni za day schools. Mimi nimechelewa asubuhi, kutoka asubuhi au tangu jana, kila saa napigiwa simu, na jana ndio portal ilikuwa imefungwa. Watu wanipigia simu, mtoto wangu ampata skuli, mwingine ampata Chania, mwingine sijui ampata wapi, mwingine ampata wapi. Napiga masimu, nikipiga masimu ministry, huu nimsaidie na nini, mpaka mwisho usubuhi anaambia hii portal ishafungwa. Na mimi bahati mbaya nilikuwa safari. Sasa nimekuja watu wananiambia sasa ambapo portal yafungwa jana ilikuwa yafungwa. Kwa hivyo yule ilikuwa kulikuwa na chance yule mtoto alipochaguliwa ile shule, na kama hakuitaka ile portal ilifunguliwa tarehe 23, na ikawa mtu waweza tena ukachagua zile shule ambazo wataka. Na kama baadaye pia ikaja ikafunguliwa tena tarehe 6 mpaka tarehe 9, ambao wakati huo sasa ulikuwa waweza kuchoose school moja tu ya kuchange. Kwa hivyo nasikitika pia kuwa hawa watoto hawakujua labda, ama sikuelewa mwalimu mkuu ilikuwaje hawa watoto hakutukua ile chance mara ya pili ilipofunguliwa ile portal waweze kuchagua zile shule ambazo walizokuwa wataka wao kuchagua. Na nataka sasa kuwa zaidi nizungumze sana na director, ili ikija tena next time kabla hazijaanza mwanzo kuchaguliwa, nije kuna siku nije nizungumzie hawa watoto career talk, zile careers ambazo wanaweza kuchukua wakija pale university, ili wakiwa waenda senior school tayari kwenye akili yao wajua. Na siku hizi si siku za kumlazimisha mtoto fanya hivi ama fanya hivi, mwache mtoto ajichagulie mwenyewe lile somo ambalo aliona yeye ni rahisi na analolipenda kufanya. Wazazi tusiwalazimishe watoto wetu, wewe lazima uwe daktari, wewe lazima uwe engineer, wewe lazima uwe hivi. Yule mtoto kulingana na yale masomo anayosoma, yeye mwenyewe anajua somo gani ambalo walipendelea. Kwa hivyo ustadha, nataka nije na mwalimu mkuu, nataka munialike siku nyingine tuje tuzungumze na watoto kabla hawajafanya exams, ili wakati huo pia tuanze kuwapa nasaha ya masomo gani ambayo ikiwa wataka kusoma, kwa sababu huwa wanakuja wanafunzi, na ndio maana tukataka hizi pathways zianze mapema, kwa sababu ilikuwa hii 844 mtoto anakuja yuwakwambia, oh, mimi nataka kufanya engineering, na aliata chemistry na physics na maths maybe, ama alifanya maybe chemistry na maths, hakufanya physics. Nini aliacha pengine form 2. So hana results za nini. Sasa huyu mtu atafanya physics vipi, atafanya engineering vipi na hakufanya hiyo physics? Na mtu ama akwambie, tulipofungua medical school juzi, wanakuja wazazi wanataka, oh, nataka mtoto wangu asome aingie medical school, nataka afanye medicine. Ukiangalia mtu hana biology, hakufanya biology. Sasa ikiwa hukufanya biology, surely wewe utakuwa daktari vipi? Sasa hii ni muhimu hawa watoto wajue yale masomo ambayo yatakaniwa watie nguvu zaidi ama bidii zaidi, ikiwa ndio njia ama ndio career ambao wanataka kuifuata. Na kwa sababu wakati pia hauturuhusu, singetaka pia kuwachelewesha wazazi wetu, although nilipokuwa hapa mimi ninajiona ninachelewa, lakini nikija naona wazazi wengine ndio waingia. Subhanallah, tuhakikishe wakati tukiambiwa wakati ni saa 4 tuwe hapa, ikiwa ni saa 3 tujijaribishe. Na kisha alafu finally nataka pia kuzungumzia habari ya mambo ya karo ya skuli ya shule, na kuwa watoto wengine wanafukuzwa na nini. Wazazi tujibidishe. Hii ni responsibility yetu kama mzazi, na kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja wauliza, hii ni amana tu mlipewa, uliitumikia vipi ama uliishughulikia vipi hii amana? Hawa watoto wao hawakutaka kuzaliwa na sisi, tumepewa kama amana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiweze wewe kujinunulia nguo mpya ya kwenda harusini, mtoto wako hujajua fees zake zinatoka wapi. Tuangalie priorities. Priorities zetu zisiwe upside down. Mimi mara nyingi utakuta mtu akwambia hana fees, mtoto yuko nyumbani hana fees, lakini yule yule mzazi ukija ukenda harusini, sisemi kwa ubaya, sisemi watu wasivae harusini, lakini ile nguo atakayoivaa kule harusini, subhanahu wa ta'ala, wewe mwenyewe pengine profesa huna, you can't afford it, huwezi hata kuinunua hiyo nguo. Kwa hivyo tujaribu kusimamia mambo ya elimu. Unakwenda bara, ukienda huko bara, mzazi atauza hata shamba ahakikishe mtoto wake amesoma. Kisha alafu tuanza kuuliza, ukija ku advertise position unasema hizi position zote zinatukuliwa na watu wa bara, zinatukuliwa na watu wa bara kwa sababu hatuna watoto ambao wako na nashukuru kama hivi sasa ni Anfal, hao watoto wakimaliza, wakija kimaliza senior secondary, ina maana wataweza wao kwenda kuja university, na wakisha kumaliza watakuwa na shahada zao. Saa zile kazi zikiwa zimekuwa advertised na wao wata compete competitively. Ushanielewa? Sasa mimi nawaambia wazazi wetu tusiwapatie, manake hili ni jukumu letu kama mzazi. Tusiseme ashaenda shule basi amfukuza kwa sababu ya nini? Manake huku shule kuna mambo ambayo lazima yafanyike ya yule mtoto kuweko pale. Kuna costs implication, kuna mambo lazima yatahitaji pesa. Kwa hivyo tujaribu na tuitukulie elimu kwa bidii, tuhakikishe watoto wetu wamepata elimu, na elimu ile itawasaidia wao, na elimu iwe ndio kuwasaidia wao na kutusaidia sisi kama wazazi, alafu baadaye na kusaidia pia kuboresha mji wetu na kuboresha pia nchi yetu. Na sisi kama wazazi, mtoto akiwa amepata ile elimu, kama ninavyosema, unakuta nje huko elimu ya nao mtoto ana elimu lakini pengine hana elimu ya dini. Kwa vile hana elimu ya dini, unakuta mtu mzazi wake ankuwa mzee anamtupa kwenye nyumba ya wazee, hana habari na ule na mzazi wake. Anamkumbuka siku ya birthday yake mpaka siku ya birthday yake, ende hiyo nyumba ya wazazi ende akaangalia. Hiyo ndio mataka watoto wetu wawe namna hiyo. Maanake hizo ndio tabia ambazo ikiwa mtoto hukumpeleka shule ambayo inafundisha mambo ya ilmu, yule mtoto atakuwa hajui. Maanake kwenye Qur'ani tumelazimishwa sisi kuangalia wazazi. Sasa wewe kama mzazi, ikiwa yule mtoto wako hukumpa ile ilmu ya kujua yeye, basi inshallah taala akija akimaliza atakuwa atamdharau yule mzazi wake, atakuwa hana ile elimu na nini na kile. Kwa hivyo ningependa tena kuinsist watoto wetu tuwapeleke integrated schools, watoto wetu waende shule ambao watasoma elimu yote ya dunia na ya akhira. Shukran, jazakallahu khair.
Hii ni An-Nisaa TV.